Leo tupo na Ukhty Khairaty kuyajua mengi katika gemu, na nafikiri wingi tunamwelewa na nyimbo yake ya Huba ndo inayotamba hapa mjini. Naam, karibu.
Asante. Kwanza awali ya yote, kipaji nimeanza kukijua tangia nipo mtoto mdogo, toka nasoma chuo madrasa. Hapo ndo nilipoanza kujua kipaji changu, kwa sababu nilikuwa nashiriki katika kasida za chuoni na sehemu nyingine mbalimbali. Kipaji changu watu tu walikuwa wananiambia, unaonaje ukifanya kitu fulani, naona kama unaweza kajaribu. Ndo ndipo hapo nikaanza kukutana na baadhi ya wasanii, nikaanza kufanya nao kazi, na alhamdulillah mpaka hapa nilipofikia.
Hapo kwenye baadhi ya wasanii wengi wanapoanza kuanza wanapata tabu kuwapata watu fulani, yani kuwafanyia hizo kazi. Kwako wewe ilikuwaje?
Kwangu mimi haikuwa changamoto kwa sababu nilikuwa nipo karibu sana na hao wasanii. Kama mfano Ukhty Aisha. Ukhty Aisha nilikuwa naye karibu sana tangia mimi ni mtoto mdogo, tangia tupo chuo kimoja. Yeye alikuwa ni mkubwa kuliko mimi, mie nilikuwa ni mchezaji, yeye ni msomaji, mimi ni mchezaji. Kwa maana hiyo nilipogundua kipaji changu nilimfuata yeye nikamwambia kwamba nataka kujifunza kitu fulani. Kwa hiyo alikuwa pamoja na mie, ndo mpaka sasa hivi tupo pamoja.
Sisi tunakuona unaimba, yani unasoma kasida vizuri, lakini nyuma yako yani unatunga, au tuseme wengi, unajua wanawake wengine wanatungiwa, wengine wanatunga wenyewe. Kwako wewe ikoje?
Kwangu mie kwanza kazi nyingi natungiwa, lakini isipokuwa hii ya mahaba ni mimi mwenyewe tu tundu wangu niseme. Kwa hiyo kazi nyingi zinatungwa na watu, kuna Dula Msanja, MC Muba na wengine wengi tu.
Labda hiyo kutungiwa kwako wewe haileti changamoto mpaka kuweza kuhifadhi, yani kitu kama hicho?
Changamoto lazima itakuja kwa sababu yeye ana njia zake na mimi nina njia zangu. Changamoto inakuja pale ambapo ananipa mashairi na mahadhi mimi siyaelewe, kwa hiyo inachukua muda kuyahifadhi, na hiyo ndo changamoto kubwa.
Labda tuzungumzie kwenye maukti. Unajua hapa visiwani Zanzibar wingi ni waimbaji kasida wazuri zaidi. Labda wewe kwa uimbaji wako unamhofia yoyote?
Katika uimbaji wangu simhofii mtu yoyote, kwa sababu kila mtu na kipaji chake, kila mtu na uwezo wake aliojaliwa na Mungu. Siwezi kumhofia mtu fulani eti nahofia fulani labda atanipiga kwaju, hapana. Kwa sababu najua yeye pengine mkali kuliko mimi, lakini mie kuna vitu ambavyo nimepewa na Mwenyezi Mungu yeye hana, na yeye kuna vitu ambavyo amepewa na Mwenyezi Mungu mie sina. Kwa maana hicho ndio kinachonifanya kwamba nisimhofie msanii yoyote yule.
Na chengine labda tukuulize, hujawahi kushiriki kwenye magrupu au kuitwa, yani kuna kasida za madrasa wanashiriki kama grupu, hiyo kwako haijatokea na tunakuona unaimba peke yako?
Hiyo ipo, hususan yani labda mfano mdogo, tulifanya tamasha hivi karibuni sikukuu ya mfungo tatu na mfungo mosi, tulikusanyika wasanii wengi. Kwa maana hiyo ni moja ya kuwa nimeunganisha kwenye grupu la hao watu, na vyuo vingine vipo, hata kama sio vyuo vinavyotambulikana, lakini vipo ambavyo naitwa tunaimba na mambo yanaendelea.
Tuseme hapa kuna Ukhty Adila, Ukhty Aisha, wao ndo wanatamba zaidi. Kwako wewe yupi ni mkali?
Kwangu mimi hapo hilo swali litakuwa ni gumu kidogo. Ni kuombe kwamba unajua kila mtu na uwezo wake Mungu aliyompa. Ukhty Adila ana vitu ambavyo Ukhty Aisha hana, na Ukhty Aisha ana vitu ambavyo Ukhty Adila hana. Kwa maana hiyo siwezi kusema namkubali Ukhty Adila au naweza namkubali Ukhty Aisha. Mie wote nawakubali kwa sababu pengine nampenda Ukhty Aisha anajua kughani, nampenda Ukhty Adila anaweza kufanya hivi. Kwa maana hiyo hapo swali lako litakuwa gumu kidogo, wote mimi nawakubali.
Labda ikitokea nafasi ya kufanya naye kazi mmojawapo, unachagua nani?
Kwa hilo wote alhamdulillah nishafanya nao kazi. Adila nishawahi kufanya naye kazi, Asha nishawahi kufanya naye kazi. Kwa maana hiyo ndio maana nikakwambia kwamba kila mtu ana uwezo wake, kila mtu ana kipaji chake. Alhamdulillah kwa hao tayari nishafanya nao kazi.
Malengo kwenye kazi yako, yani ndoto zako ufike wapi?
Unajua kwenye tasnia ya kasida Hakuna lengo kubwa ama ndoto kubwa. Ndoto iliyopo uwe superstar, ujulikane na watu, basi ndo hicho tu. Na mafanikio mengine kwenye kaswida, mafanikio yapo. Ingali watu wengine wanasema kwenye kasida hamna mafanikio. Hawezi jua mafanikio kwa sababu kile kitu hafanyi yeye. Wewe unayefanya ndiye unayejua mafanikio yako.
Na pia tuzungumzie maproducer, wanawake wanapoenda kwa maproducer wanapata tabu sana mpaka kurekodiwa, yani wanapitia mambo mengi haswa ukitumia wanawake. Hilo unalizungumziaje kwako?
Kwenye maproducer kusema la ukweli wote nawakubali kwa sababu ni wote wanatajika. Kila mtu amemnyanyua msanii wake kiupande wake. Kama Abdul Loch amewanyanyua Kamaria kiupande wake, Jedu kawanyanyua Kadiria kiupande wake, Omari wa Ahimt kawanyanyua Ahimt kiupande wake. Kuna wengine, kuna nani Miki, kuna Amrani. Kwa hiyo kila mtu kamnyanyua msanii wake. Kwa hiyo so wa maproducer wote mimi nawakubali kiukweli, ndio hivyo.
Labda wapenzi wako na wanakufuatilia wanataka kujua, yani unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii? Sasa hivi ni mambo ya mitandao yamekuwa kiasi kikubwa.
Washabiki zangu ambao wanataka kunijua labda kwa kupitia njia za channel, mimi napatikana kwa channel ya Yami Yami YouTube. Ukitaka muda wowote saa yoyote ingia Yami Yami TZ, utanikuta na kazi zangu zote.
Huba kwako imetamba sana, ulifikiria hicho kitu wakati unatunga kitakuwa hivyo au imetokea tu?
Unajua unapofanya kitu kizuri unajua. Nilijua kwamba hichi kitu sina 100%, lakini japo 90% au 80% najua kwamba hichi kitu kitapendwa. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa sina shaka sana kwa hilo. Nilijua kwamba watu wataipokea vizuri, japokuwa zipo changamoto, kila mtu na lake. Ndo kafanya nini? Sijui mtovu wa adabu shafahamu, lakini mie zile comment kwangu mie ni msukumo ambao kama wananisukuma ili niende mbele zaidi.
Fanya nini mtovu wa adabu kwako wewe, hiyo ni kama msukumo, lakini pia unazungumziaje kwa wazazi wao? Hawachukulii kama ni tabia mbaya au wanakusapoti kwenye kazi yako?
Kwa upande wa wazazi, alhamdulillah, mama yangu, wazee wangu wote kiufupi kwa jumla wananisapoti, japokuwa baba yangu alikataa sana hili jambo, alikuwa hataki hata kulisikia. Lakini kipaji kama mtu kazaliwa nacho na mtoto akitaka lake, huwezi yani kumfanya chochote, akishaamua kitu anafanya. Alipinga sana, lakini alhamdulillah Mungu alimuonyesha kwamba mimi mwanae nina nia nzuri. Mpaka leo ananisapoti na nitakapofanya kazi anaziona, ananipa baadhi ya changamoto, hapa hujafanya hivi, hapa umefanya hivi. Kwa hiyo alhamdulillah wazee wangu kwa ujumla wote wananisapoti.
Labda maneno matatu mawili kwa mashabiki zako, unawaambia nini mashabiki zako?
Mashabiki zangu ninalowaambia waendelee kunifuatilia, kuna vitu vizuri ambavyo vinakuja na nimejiandaa na hilo. Kuna kitu ambacho kinaitwa Subra, inshallah soon nitakiachia na mengine mingi tu. Mwaka mpya, mambo mapya inshallah.
Mwaka mpya, mambo mapya kwa Ukhty Khairat, tutegemee ni nyimbo yake mpya inakuja. Nyimbo gani?
Subra.
Subra inakuja. Kama Huba imeua kiasi hicho, Subra itakuwaje? Kaa na sisi tunakusogezea